حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Thumma amma ba'du, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu tena mpendwa mfuatiliaji kwenye mwendelezo wa vipindi vinavyozungumzia ibada ya hija na ibada ya umrah. Kwa namna gani tutaweza kuzitekeleza ibada hizo kwa yule ambaye Allah amempa taufiki ya kufika katika miji mitakatifu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji au ibada ya umra au zote kwa pamoja. Kwenye majlisi iliyopita tuliona sifatul umra biikhtisar, namna ya kufanya umra kwa mukhtasar. Leo tuhitimishe na mambo mawili matatu yanayohusiana na ibada hii ya umra. Jambo la kwanza, yule ambaye atakariri umra katika ile miezi ya hija, la yalzamuhu illa hadyun wahid, hata kuwa na ulazima wa kuchinja isipokuwa kile kichinjwa kimoja. Yani hapa tunamzungumzia mtu ambaye amekwenda kufanya hija aina ile ya tamattu au qiran, lakini tuzungumzie tamattu kwa sababu ndiyo aina ambayo au ndiyo aina ya nusuk tuliyoichagua hiyo, ambayo ndiyo bora na ndiyo ambayo tunaifanya mara nyingi. Inatanguliwa na umra alafu inakuja hija, na aliyefanya hija ya sampuli hii anatakiwa achinje. Na miezi ya hija ni miezi mitatu: Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja. Tujalie labda umeenda Shawwal ukafanya umra ukiwa unasubiri nini? Unasubiri haji. Umekaa hapo katikati ukaona wacha ufanye umra nyingine, zimepita tena siku kadhaa ukaona wacha ufanye umra nyingine. Ukija kuunganisha na ile hija yako sasa ambayo ndio inatoka hii tamattu, kinachokulazimu wewe ni kile kichinjwa kimoja tu. Haina maana kwa sababu umefanya umra mara mbili mara tatu labda utatakiwa uchinje mbuzi wawili watatu. Hapana, atabaki kuwa ni mbuzi mmoja. Anasema al-Allama Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, i'lam anna man i'tamara fi ashhur al-hajj wa ahalla umratihi wa huwa yuridu at-tamattu' thumma karrara al-umra fi ashhur al-hajj la yalzamuhu illa hadyu tamattu'in wahidin wala yanbaghi an yukhtalafa fi dhalika wal ilmu 'inda Allah ta'ala. Tambua kwamba yule ambaye amekwenda kuhiji aina ya tamattu, na inaitwa tamattu kwa sababu kuna kustarehe, kupumzika kutoka baada ya kumaliza umra mpaka kuingia kwenye haji. Kwa hiyo ikiwa huyu aliyekwenda kuhiji hija ya sampuli hii, kabla ya hija yake akafanya umra kadhaa, ikifika ule wakati wa kuchinja kwa ajili ya hiyo tamattu, atachinja kichinjo kimoja tu, wala hatachinja kwa idadi ya zile tamattu, zile pumzika alizozifanya kati ya umra na umra. Na anasema hili si swala la watu kukhtalifiana, wal ilmu inda Allahi ta'ala. Hiki ni kipengele cha kwanza katika mambo ya kuzingatia. Aidan kipengele cha pili kwenye masala ya umra, hukmu takrari al-umra, hukmu ya kukariri umra. Hii watu wanafanya sana wanapokwenda kuhiji, au inawezekana tu amekwenda kufanya umra, amemaliza umra ya kwanza akaamua afanye umra ya pili, akaamua afanye umra ya tatu. Mal hukmu fi dhalik? Kwanza tutambue kwamba al-ibadatu kulluha tawqifia, ibada tunazifanya kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Jambo jingine, je, kukariri umra ni jambo ambalo linafaa kisheria? Na je, Mtume ameweka kipindi kwamba ukifanya umra ya kwanza ili urudie umra nyingine labda upite mwezi, ipite miezi miwili, zipite siku tano? Je, Mtume kaweka utaratibu huo? Imekuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa amesema al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma, kutoka umra moja mpaka nyingine unasamehewa madhambi ya hapa katikati. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah, na hija iliyotakata haina malipo zaidi ya pepo. Imekuja pia kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wasalam amesema tabi'u baina al-hajj wal umra, fuatisheni kati ya hija na umra, fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunuba kama yanfi al-kiru khabath al-hadidi wadh-dhahabi wal-fidda, fuatisheni kati ya hija na umra, kwani hivi viwili vinaondosha ufakiri na vinafuta madhambi kama ambavyo kile kiriba kinaondosha Kutu kwenye chuma na kinasafisha dhahabu na fedha. Walaysa lilhaji almabrur thawabun illa aljanna, na hija iliyotakata haina thawabu zaidi ya pepo. Hizi hadithi zinaonyesha kwamba Mtume amehimiza tufuatishe kati ya hizi ibada, umra na umra, umra na haji. Ndio maana anasema Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala, la na'lamu aqalla haddin baina al-umra wal-umra, hatutambui kwamba tumewekewa muda mfupi kati ya umra na umra, kwamba ukifanya umra usirudie nyingine mpaka zipite siku fulani. Hatuna utambuzi na hilo, hatulijui hilo. Qala amma man kana min ahli Makkah falafdalu lahu alishtighal bit-tawaf was-salati wa sa'ir al-qurbat wa adam al-khuruj kharij al-haram liadai al-umra in kana qad adda umrat al-islam. Anasema hatuna muda kwamba umra mpaka muda huu au kuanzia muda huu mpaka muda huu, lakini anasema ama kwa wakazi wa Makka inapendeza zaidi wao wajishughulishe na kufanya tawafu wanapoingia msikitini, sala na ibada nyingine mbalimbali, na hakuna haja ya kukariri umra madamu mtu ameshafanya ile umra yake ya Kiislamu. Aliulizwa Sheikh huyo Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala kuhusiana na hukumu ya kukariri umra katika mwezi wa Ramadhan, mtu kutafuta zile thawabu nyingi zilizopo. Akasema la haraja fi dhalika, hakuna ubaya katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amesema al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal-hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra mpaka umra ni sababu ya kusamehewa madhambi yaliyopo hapo katikati, na hija iliyotakata haina malipo zaidi ya nini? Zaidi ya pepo. Kisha akasema fa idha i'tamara thalathan au arba'a marrat fala haraja fi dhalik, ikiwa mtu atarudia umra ndani ya Ramadhani mara mbili au mara tatu hakuna ubaya katika hilo. Faqad i'tamarat Aisha radhiyallahu anha fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hajjati al-wada umratayn fi aqall min 20 yawman, kwani hata Bi Aisha radhiyallahu anha kwenye ile hija ya kuaga ya Mtume alayhi salatu wasalam alifanya umra mara mbili ndani ya siku zisizozidi 20. Kwa hiyo hii ikawa inaonyesha kwamba hakuna ubaya katika kukariri umra au kurudia umra. Masala mengine, je, Mtume alayhi salatu wassalam alifanya umra mara ngapi? Umra alizofanya Mtume alayhi salatu wassalam, amefanya umra mara nne alayhi salatu wassalam. Qatada rahimahullahu ta'ala anasema sa'altu Anasan kam i'tamara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliwahi kumuuliza Anas ibn Malik, hivi Mtume kafanya umra mara ngapi? Akasema arba'a umar kulluhunna fi Dhilqa'da, Mtume kafanya umra nne na zote zilikuwa katika mwezi wa Dhulqa'da, illa allati kanat ma hajjatihi, isipokuwa ile umra ambayo ilishikana na hija yake. Akastaja hizo umra nne. Umra ya kwanza min al-Hudaybiyah katika Dhulqa'da pale alipozuiwa na washirikina, na umra mwaka uliofuata Dhulqa'da pale alipofanya nao sulhu, na umratul Ji'rana pale alipogawa ngawira za Hunain, na umra ambayo ilikuwa imeshikana na hija yake. Qultu, anasema Qatada, nikamuuliza wa kam hajja, na Mtume amehiji mara ngapi? Akasema wahida, Mtume amehiji hija hii hija moja. Katika lafzi ya Muslim, i'tamara arba umar, Mtume amehiji umra nne, kulluhunna fi Dhulqa'da, umra zote alizifanya katika mwezi wa Dhulqa'da, isipokuwa ile ambayo ilikuwa ameunganisha na hija, umra ya Hudaybiyah Dhulqa'da, mwaka uliofuata Dhulqa'da, umra ya Ji'rana alipogawa gawira za Hunain Dhulqa'da, na ile umra aliyoifanya pamoja na hija yake. Masala mengine, baada ya kujua Mtume kafanya umra alayhi salatu wasallam mara nne na kafanya hija mara hii mara moja, na umra zote amezifanya katika mwezi wa Dhulqa'da isipokuwa ile iliyoungana na ibada yake ya haji. Sual, hal i'tamara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Rajab? Je, Mtume aliwahi kufanya umra katika mwezi wa Rajab? Mujahid rahimahullahu ta'ala anatusimulia, anasema dakhaltu ana wa Urwa ibn Zubair almasjid, mimi na Urwa ibn Zubair tuliwahi kuingia msikitini, tukamwona Abdullah ibn Umar amekaa karibu na chumba cha Bi Aisha radhiallahu anha, lakini kwa upande wa msikiti. Urwa ibn Zubair akamuuliza Abdullah ibn Umar, kama i'tamara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume kafanya umra mara ngapi? Qala arba'un. Ibn Umar akasema mara nne. Ihdahunna fi Rajab, moja katika hizo nne alifanya katika mwezi wa Rajab. Anasema fakarihna an narudda alayhi, Hatukupenda kujibizana na Ibn Umar. Wasami'na istinana ummi almu'minina fi alhujra, lakini tukasikia sauti ya kupiga mswaki Bi Aisha akiwa chumbani kwake. Urwa akamuita Bi Aisha, ya umma, e mama yetu, ala tasma'ina ma yaqulu Abu Abdurrahman, umeyasikia anayosema Abu Abdurrahman akikusudia Abdullah ibn Umar. Bi Aisha akasema, ma yaqulu, anasemaje Ibn Umar? Urwa akamwambia, yaqulu inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam i'tamara arba'a marrat, anasema eti mtume kafanya umra mara nne, ihdahunna fi Rajab, moja katika hizo nne ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Akasema Bi Aisha, yarhamullahu Aba Abdurrahman ma i'tamara umratan illa wa huwa shahid wa ma i'tamara fi Rajabin qat. Allah amraham baba yake Abdurrahman ambaye ni Abdullah ibn Umar. Mtume hajawahi kufanya umra isipokuwa Abdullah ibn Umar alikuwepo, na mtume hajawahi kufanya umra katika mwezi wa Rajab asilani. Kwa hiyo hii inaonyesha taban Ibn Umar baada ya hapo alinyamaza, hakuweka comment. Kwa hiyo ikaonekana yeye aliyasema yale kwa kusahau au kidogo miezi ilimchanganya. Kwa hiyo kunyamaza kwake kama anavyosema Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ikawa ni ushahidi kwamba kweli mtume hajafanya umra walau moja katika mwezi wa Rajab. Ndio maana Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala anasema almashhuru inda ahli alilmi, kinachotambulika kwa wanazuoni, annahu lam ya'tamir sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri Rajab, ni kuwa mtume alayhi salatu wassalam hajawahi kufanya umra katika mwezi wa Rajab sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jibu tumelipata kwamba mtume hajawahi kufanya umra katika mwezi wa Rajab. Aidan katika mambo ambayo tunatakiwa tuyajue yanayohusiana na umra, je, yule aliyekwenda kufanya umra kama amekwenda kwa ajili ya umra tu, anayo tawafu alwida, yani tawafu ya kuaga Makka, mji wa Makka, au tawafu ya kuiaga al-Kaaba? Al-aqrab annahu la yajibu tawafu alwida ala al-mu'tamir. Kauli sahihi ni kwamba aliyekwenda kufanya umra tu huyu si wajibu kwake kufanya tawafu alwida, lakini akifanya hakuna katazo katika hilo. Jambo la mwisho la kumalizia leo, man nasiya alhalqa wa at-taqsir fi al-umra. Tumeona katika wajibat al-umra ni kunyoa au kushevu. Ikitokea mtu amesahau, amefanya tawaf, amefanya sa'i baina safa wal marwa, lakini kabla ya kunyoa akaenda akavua nguo zake za ihramu akavaa mavazi yake ya kawaida kwa kusahau taban. Pale atakapokumbuka, wanasema ahlul ilmi, fa innahu yakhla thiyaba idha dhakar, atavua zile nguo zake za kawaida alafu atavaa ihramu yake, wa yahliq au yuqassir, alafu atashevu au atanyoa, alafu atarudi tena kuvaa zile nguo zake za kawaida. Wala shay'a alayhi, na wala hatatakiwa kufanya kingine chochote, hana fidia wala nini. Qala fa in qassara au halaqa wa thiyabuhu alayhi jahlan minhu fala shay'a alayhi lijahli. Kama itatokea pia amekumbuka akiwa ashabadilisha nguo, akawa hajui kwamba anatakiwa avae tena zile ihramu ili akanyoe, akanyoa na nguo zake zile zile, basi pia itakuwa hakuna ubaya na umra yake itakuwa imetimia insha Allahu taala. Leo tukomee hapa ili majlisi ijayo insha Allahu taala tuanze kuzungumzia sifatul haji, namna ambavyo ibada ya hija inafanyika kwa mukhtasari ambao utatosha kutupa picha halisi insha Allahu taala. Hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.